Waandishi, tuliokuwa mbele yenu ni wajumbe wa kamati ya utendaji ya wilaya ya Kinondoni, na mimi ninayezungumza kwa niaba yao naitwa Selemani Atibu almaarufu Masauni. Tamko la baadhi ya wajumbe wa kamati tendaji wilaya ya Kinondoni kupinga kufukuzwa ujumbe wa kamati tendaji wilaya lililotolewa leo tarehe 16 mwezi wa 12 2021. Waheshimiwa wanahabari, sisi baadhi ya wajumbe wa kamati tendaji wilaya ya Kinondoni tunapinga kufukuzwa ujumbe wa kamati tendaji wilaya ya Kinondoni. Tamko la kufukuzwa kwetu limetolewa na mwenyekiti taifa katika kikao alichokiitisha ofisi ya chama Buguruni siku ya Jumatano ya tarehe 1 mwezi wa 12 2021. Kikao hicho cha tarehe tajwa hapo juu kiliwakutanisha wajumbe wa kamati ya utendaji ya wilaya, viongozi wakuu wa kata za kichama, kata zilizopo ndani ya wilaya ya Kinondoni na viongozi wakuu wa kitaifa wakiongozwa na mwenyekiti taifa. Katika kikao kile, mwenyekiti akiwa kama msemaji mkuu alitupa taarifa kwamba kwa niaba ya kamati ya uongozi ya Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa, katika kikao alichokaa wameamua kuchukua hatua za kinidhamu kwa kuifukuza kamati tendaji ya wilaya ya Kinondoni. Waheshimiwa wanahabari, siku chache baada ya kauli ya mwenyekiti taifa, mkurugenzi wa habari uenezi taifa ndugu Mohamed Ngulangwa alitoa taarifa rasmi ya chama pale alipoongea na vyombo vya habari, ambapo alisema sababu iliyopelekea kufukuzwa kwa kamati tendaji ya wilaya ya Kinondoni ni kutokana na kushabikia migogoro ndani ya chama. Waheshimiwa wanahabari, uhalisia wa hiyo sababu inaitwa kushabikia migogoro. Ikumbukwe tarehe 20 mwezi wa 11 2021, kamati ya utendaji ya wilaya Kinondoni ilimsimamisha mwenyekiti wa wilaya ndugu Rajab Salim Juma ambaye alikuwa mgombea ubunge kwa tiketi ya CUF katika uchaguzi wa marudio jimbo la Kinondoni, uchaguzi uliofanyika Februari 2018. Na vile vile alirudia tena kugombea ubunge kwa tiketi ya CUF jimbo la Kinondoni katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 20. Sababu iliyopelekea ndugu Rajab Salim Juma kusimamishwa wenyekiti ni kutokana na kauli zake za kiudhalilishaji na zisizozingatia utu na heshima, hasa kwa mwanamke, kwa kumwita na kumtangazia mwanachama mwenzie ambaye ni mjumbe wa kamati tendaji ya kata Makumbusho na vile vile ni mjumbe wa kamati tendaji JUVICUF wilaya ya Kinondoni ambaye jina lake tumelihifadhi kuwa ni malaya wa CUF. Maneno haya ndugu Rajab aliandika katika mitandao ya kijamii, hasa kwenye magrupu ya WhatsApp yanayomilikiwa na wanachama wa CUF. Maneno ya kuidhalilisha aliyoyatoa ndugu Rajab ni kwamba anawatangazia wanachama wa CUF kwamba pamoja na shughuli za kisiasa zinazofanywa na chama chetu cha CUF, linginelo linalofanywa ni mambo ya kingono. Vile vile kauli hiyo kama ukiichukulia na kuichambua kinadharia, inakwenda kukidhoofisha chama kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wanawake watawakataza waume au wapenzi wao kushiriki shughuli za ujenzi wa chama kwa kuhofia kusalitiwa kimapenzi, na vile vile waume watawakataza wake au wapenzi wao wa kike kushiriki shughuli za ujenzi wa chama kwa kuhofia kusalitiwa kimapenzi. Sisi kama kamati ya utendaji tulitarajia tungepongezwa kwa hatua tuliyoichukua, kwa sababu ni hatua yenye lengo ya kuboresha nidhamu hasa kwenye magrupu ya WhatsApp yanayomilikiwa na wanachama wa CUF ambao kwa sasa nidhamu imekuwa hakuna. Kila kukicha majadiliano katika magrupu hayo kwa karibu 90% ni kutukanana, kudhalilishana na kufedheshana. Waheshimiwa wanahabari, sababu za kupinga kufukuzwa ujumbe kamati tendaji wilaya Kinondoni ni kutokana na kukiukwa kwa kiwango kikubwa cha katiba ya chama chetu, katiba ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2014. Ibara ya 11 ibara ndogo ya 6 inatoa haki ya mwanachama kujitetea kwenye chombo chochote kinachotaka kumchukulia hatua za kinidhamu. Sisi sote wajumbe wa kamati ya utendaji wilaya Kinondoni tuliofukuzwa kwa mujibu wa tamko la mwenyekiti Hatukupewa nafasi ya kujitetea. Na waheshimiwa, mwenyekiti wakati anatupa hiyo taarifa ya kufukuzwa kwetu alituambia moja katika mapungufu aliyoyaona katika muktasari wetu wa kikao ni kuwa kamati ya utendaji ya wilaya haikumpa nafasi Mheshimiwa Rajab nafasi ya kujitetea. Lakini cha ajabu na cha kusikitisha vile vile, viongozi wetu wa kitaifa nao wamerudia kosa lile lile ambalo sisi tumelifanya. Maana yake wameifukuza kamati ya utendaji pasipo kuipa nafasi ya kujitetea mbele yao. Ibara 85 ibara ndogo ya 12 inasema chombo chenye mamlaka ya kuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya kamati ya utendaji ya wilaya ni kamati ya utendaji ya taifa. Kwa tamko la mwenyekiti taifa, sisi tumefukuzwa na kamati ya uongozi ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Ni kweli kuna toleo jipya la katiba ya chama, toleo la mwaka 2019. Toleo hili limekuja baada ya kupunguza na kuongeza vipengele kadhaa kutoka kwenye toleo la mwaka 2014. Moja kati ya chombo cha maamuzi kilichoongezwa ni kamati ya uongozi ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, na majukumu yaliyoainishwa ya kamati ya uongozi ya Baraza Kuu la Taifa kwa mujibu wa toleo hilo la 2019, hakuna hata kifungu kimoja kinachosema kamati ya uongozi ya Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa itawajibika na nidhamu dhidi ya kamati ya utendaji ya wilaya. Waheshimiwa wanahabari, hatua tuliyoichukua baada ya maamuzi haya yaliyokiuka katiba ya chama, tumemwandikia barua msajili wa vyama vya siasa kumlalamikia juu ya hili tulilofanyiwa, na tuna imani msajili atatenda haki pasipo kuonea upande wote, kwani yeye pamoja na kazi ya kusajili vyama vya siasa, kutoa ruzuku, lakini ana jukumu la kuangalia namna gani vyama vya siasa nchini vinavyojiendesha kwa mujibu wa katiba zao. Na hivi tunapozungumza tayari barua iko mezani kwa msajili wa vyama vya siasa. Inawezekana hatua hii tuliyoichukua kwenda kwa msajili, kuna baadhi ya wanachama wenzetu watasema mbona tumechukua hatua kubwa wakati chama chetu kinatoa fursa mwanachama ama kiongozi yeyote aliyechukuliwa hatua za kinidhamu ana haki ya kukata rufaa ndani ya siku 14 toka siku maamuzi yalipochukuliwa. Kiukweli mazingira dhidi yetu sio rafiki hata kidogo kwa kukata rufaa, kwani hadi sasa tunapozungumza hatujapewa barua za kuthibitisha kwamba tumefukuzwa kwenye nafasi zetu, filhali maamuzi yalitoka toka tarehe 1 mwezi wa 12 2021. Na hapa naomba ifahamike kwamba baada ya kumsimamisha mwenyekiti wa wilaya, mwenyekiti taifa aliniita mimi ofisini kwake. Katika vitu vingine alivyovizungumza, mojawapo alihitaji niandike barua ama nipeleke barua ya maamuzi ya kamati ya utendaji ya wilaya Kinondoni ili kwao iwe ni eneo la kuchukua hatua za kinidhamu. Lakini cha ajabu sisi wametufukuza mpaka hii leo tunapozungumza ni tarehe 15, toka tarehe 1 barua hatujapewa. Maana yake huu kama umekuwa ni mpango. Waheshimiwa, na hivi sasa tunapozungumza mwenyekiti taifa ameteua kamati ya utendaji ya wilaya ambayo kimsingi kamati hiyo ni batili kwa sababu chombo kilichoteua kamati hiyo hakina mamlaka ya kuteua. Vile vile hata kama ingekuwa katiba imefuatwa katika kufukuzwa kwetu, haliingia akilini hata kidogo wanachama uliowafukuza uongozi kwa ujumla wao kutokana na nafasi waliokuwa wanaitumikia, alafu baadhi yao ukawateua kuongoza kamati mpya ulioiunda inayokwenda kutumikia majukumu yale yale yaliyokuwa akifanywa na kamati ulioifukuza. Waheshimiwa, Profesa Musa Asadi hapa juzi nimeona kuna tweet yake inatembea kwenye mitandao ya kijamii. Anasema huwezi kuwatumia watu wale wale katika kutatua matatizo yale yale. Yaani mwenyekiti anasema kwa niaba ya kamati ya uongozi ya Baraza Kuu la Taifa ameifukuza kamati ya utendaji ya wilaya Kinondoni. Lakini cha ajabu, na anasema ameifukuza kwa sababu inashabikia migogoro. Lakini cha ajabu Ameteua kamati ambayo miongoni mwao ndo wao wao tunaonekana tuna migogoro. Sasa hii kidogo inastajabisha. Ibara ya 113 ya katiba yetu ya mwaka 2014 ibara ndogo ya 3 inasema mwanachama wa chama hiki atakuwa na fursa sawa na mwanachama mwingine yeyote ya kuchagua na au kuchaguliwa kushika nafasi ya uongozi katika chama na serikali kupitia chama katika ngazi yoyote ile, ila tu pale ambapo mwanachama amefukuzwa au kuachishwa uongozi kwa mujibu wa masharti ya katiba hii, basi hatoweza kuchaguliwa tena hadi kipindi cha miaka 2 kuanzia siku aliyofukuzwa au kuachishwa kimalizike. Ikiwa katiba inatamka aliyefukuzwa akae pembeni miaka 2 pasipo kuchaguliwa, inakuwaje leo ateuliwe mtu tena kuongoza chama katika eneo hilo? Waheshimiwa, hilo swali majibu anao mwenyekiti. Isije ikawa ni mpango wa kutuweka pembeni baadhi ya wajumbe kwa kisingizio cha kuifukuza kamati ya utendaji ya wilaya. Hitimisho. Mwenyekiti wetu taifa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, wakati ule tulipokuwa kwenye mgogoro na Maalim na marehemu Maalim Seif Sharifu Hamadi, Mwenyezi Mungu amrehemu, mwenyekiti alikuwa anamuomba sana Maalim arudi ili wajenge chama, kwa sababu mwenyekiti alikuwa anaamini mafanikio ya chama cha siasa ni watu. Lakini hali iko tofauti sana kwa wakati huu tuliokuwa nao. Inaonekana watu si kitu ndani ya chama chetu, ila ubabe na kukumbatia makundi ndiko kunakopewa nafasi kubwa katika taasisi yetu.
Kutumika vibaya na watu ambao hawaitakii heri chama cha wananchi CUF, kutaka kumaliza kabisa moja kwa moja hapa ambapo walipofikia, ama inakuwaje kwaje hapa?
Asante. Sasa kwa kawaida Waswahili tuna wakati mwingine ukiulizwa swali na wanataka kuuliza swali. Sasa labda wewe tuambie sisi tunatumika vibaya na nani?
Sasa mimi sijui kwa sababu.
Basi sisi hatutumiki vibaya.
Labda mimi nilijibie tu ndugu mwandishi wa habari kwamba wakisema kwamba sisi tunatumika vibaya kuharibu mtandao wa chama, sisi tumemsimamisha mwenyekiti wetu wa wilaya kwa muda miezi 3, na maana akishatumikia miezi 3 anarudi kwenye nafasi yake, tunaendelea kufanya kazi kutokana na utovu wa nidhamu. Lakini taifa wameamua kutufukuza kabisa, kutuondoa katika uongozi, na kuna kipengele miaka 2 nataka sisi tusichague wala tusichaguliwe. Sasa anayebomoa hapa ni nani? Sisi au taifa?
Ni jambo la kufurahisha na kutia moyo kwamba mwaka huu 2021 Icon TV inatimiza miaka 5 tangu kuanzishwa. Na mimi Ado Shaibu nimesafiri na Icon TV kwenye safari yake yote katika miaka hii 5, kwanza nikiwa katibu mwenezi wa chama na baadaye nikiwa katibu mkuu wa chama. Nimeiona Icon TV ikizaliwa, nimeiona Icon TV ikianza kupiga mwendo, nimeiona Icon TV ikianza kukimbia kwa kasi, na mara zote nimekuwa nikiiombea dua ipae na kufika mbali zaidi, kwa sababu Icon TV imejipambanua kuwa chombo kimbilio la wote. Wanasiasa tunaitazama Icon TV kama chombo chetu sote bila kujali milengo yetu ya kisiasa, na mara nyingi Icon TV imekuwa kimbilio la makundi mbalimbali ya kijamii, watu wenye shida, watu waliodhulumiwa, watu waliokandamizwa, wote wameitazama Icon TV kama eneo la kukimbilia. Ni chombo ambacho kinagusa pande zote za nchi, kinagusa habari ya kila mtu bila kujali yupo chini, yupo kati ama yuko juu. Ama kwa hakika sote tunastahili kuiombea dua Icon TV 5 years anniversary. Tufurahi sote kwa sababu Icon TV ni ya kwetu sote.